Unajua kusoma neno ni gharama. Mtu anaweza kwambia nasomaga Biblia sana, nasoma mchungaji. Kutwa mara tatu. Kutwa mara tatu ndio uponyaji wako. Kumbuka hilo ni neno la nabii. Akasema sasa mke wangu huwa yuko busy. Nikamwambia okay. Aamue kupona au aamue kuwa busy. Nikamwambia nenda. Kwa hiyo tuombei tena. Nikamwambia no, uponyaji wenu ndio huo. Mungu anataka angalie haki. Wakaenda na mume akachukua hatua, akajitoa kuwa anamtumikia Mungu. Mwanamke akatoa akamtumikia Mungu. Kwa hiyo katikati ya kusoma neno na kumtumikia Mungu, Mungu akawakumbuka, akaondolea hilo jaribu, wakawa wazima kabisa. Kuna magonjwa ya kutengeneza, kuna magonjwa ya kurithi, kuna magonjwa ya kawaida. Haiwezekani ulete mtoto hapa ameugua kwa shakao na mimi nasema shindwa shetani, wewe pepo uliyeshika mtoto wewe, kampelishe. Halo? Lishe. Usiseme shetani kamuonea. Mimi Mungu alishanitumia kuambia kwa Biblia. Unaweza ukaleta mgonjwa, najua huyu sio kukemea pepo, huyu ni wa ushauri tu wa kumkansel. Una msongo wa mawazo, sasa fanya 1 2 3, kuanzia leo pata muda wa kula, pata muda wa kupumzika, soma neno, tulia. Yule pepo atapata mlango. Mapepo mengine ni stress tu. Ambie jirani yako, vipi wewe? Amekwambia yuko salama sana. Halo? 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 Sema uponyaji unaweza ukaingia mara moja, lakini ukachukua muda kudhihirika. Haleluya! Kwa hiyo umegundua maana ya uponyaji, umegundua maana ya muujiza. Haleluya! Lazima hivi vitu uvizingatie. Pointi nyingine. Kuna mtu anaumwa kiuno na Mungu akufungue katika jina la Yesu. Yaani napofundisha nasikia signal. Kuna mtu anaumwa sana hapa. Hii system, ngoja nikwambie, shetani akitaka kukandamiza anaanzia hapa. Hapa uendi mahali rafiki yangu. Hapa ndo kumebeba mwili. Yaani mgongo ndio umebeba mwili wako. Mgongo ndio umebeba system yote ya mwili. Shetani achelewe, anashika hapa. Kuna wengine anashika kiuno hapa. Anashika hapa. Sawa. Yaani kama kuna kamba ya kule. Shetani amekamata uzao. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Na leo tutakwenda kuomba. Sipendi ukae na magonjwa. Magonjwa ya kurogwa. Najua magonjwa ya kurogwa ni mabaya. Alafu aliyekuroga yuko pembeni anachekelea. Anasema bado mwachaga aende tu. Eti anaenda kanisani. Kesho anakuja anakoroga tena. Eti mwacha. Hayo ndo nadili nayo kweli kweli. Na nikikamata mchawi, anaga bahati. Na mtu ananena magonjwa ya kurithi, unakuta mtu amerithi ugonjwa wa asthma, wa pumu, kutoka kwa bibi yake mzaa bibi. Inatoka hapo inakuja kwa mama yake. Ikitoka hapo kwa mama yake inakuja kwako. Huyo mtu unamfungua.